Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Sabasaba 2023.
Karibu sana Mheshimiwa Rais. Salamu. Hii katika maonyesho ya Sabasaba mwaka huu tuna taasisi zote tatu zilizo chini ya wizara, ikiwemo taasisi ya APRM, ikiwemo pia taasisi ya CFR na taasisi ya AICC ambayo ni kituo cha kuendeleza utalii wa mikutano ya kimataifa na ya kitaifa hapa nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Tunafurahi ya kwamba tulikuwa tukiangalia katika historia ya mawaziri wa mambo ya nchi za nje kwamba katika mawaziri 18 wewe ndio ulikuwa waziri uliyekaa katika muda mrefu kuliko wengine, na hatimaye hata wenzangu wasema huyu ndio bingwa wa demokrasia na hasa demokrasia ya uchumi hapa nchini Tanzania. Mheshimiwa Rais, tunasikia faraja kututembelea na tuko tayari kuwasilisha kwako ya kwamba tunapoendelea kufanya mapinduzi ya utalii wa mikutano, mkutano mkubwa wa Africa Food System Summit, na ulitoa maelekezo pale Ikulu, ukawaelekeza viongozi wetu mawaziri wawili ya kwamba tusiwaangushe. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Rais ya kwamba mwezi wa 9 ukumbi wa Julius Nyerere International Convention Center utakuwa tayari kwa host viongozi zaidi ya 3,000 kutoka sehemu mbalimbali duniani ili Tanzania iweze kushine katika utalii wa mikutano. Na nirudie kukuomba Mheshimiwa Rais, ikikupendeza, taasisi unazoziongoza huko duniani ziweze kuileta mikutano hapa Tanzania ili tuweze kuwakilisha diplomasia ya uchumi na kukuza Tanzania kiuchumi ili Watanzania waweze kupata maendeleo makubwa katika uchumi unaoletwa na utalii wa mikutano. Karibu sana Mheshimiwa Rais, tuko tayari sasa kupata maelekezo yako ya nini unatarajia kifanyike na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje na taasisi zilizo chini yako. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Habari ya saizi? Mimi nawapongezeni kwa kazi nzuri mnayoendelea kufanya. Please continue to do the good work. Mimi na nimeshaita mikutano miwili tulifanya Zanzibar pale. High Level Commission on the ICPD 25. Tumeshafanya mkutano wa bodi ya Disemba, itafanya mkutano wa bodi ya Global Partnership for Education. Mikutano yote mitatu tumefanya Zanzibar pale.
Sabasaba 2023, Tanzania, mahali sahihi pa biashara na uwekezaji.